Rahman Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Inshallah tuendelea na darsa yetu ya sira, na kama tulivyoeleza wiki iliyopita, mithaq ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa mithaq ambayo ni mkataba baina ya Waislamu, kisha ikawa mithaq na Mayahudi na mushrikina waliokuwa katika mji wa Madina. Na leo tukiendelea nukta ya istifzazatu Quraish, uchokozi wa Maqureish, makaidu Quraish, vitimbi vya Maqureish. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaratibu mambo ya mji wa Madina na anapanga nidhamu ya maisha katika mji wa Madina na akitarajia ya kwamba Waislamu pamoja naye wapate sehemu ambayo kwamba ni yenye amani, watakuwa ni wenye kuifanyia kazi dini yao, watakuwa ni wenye kutabikisha pasi na kupata upinzani wala kupata istifzaz. Lakini ghafla fujiu bimakaida Quraish, bimakaidi Quraish, wakawa ni wenye kupata kushtuliwa na vitimbi vya Maqureish, turidu alqada alaihim, Maqureish wakitaka kuwamaliza Waislamu katika mji wa Madina. Katika hayo katabu ila mushriki Yathriba, Maqureish walioandikia wale washirikina waliokuwa katika mji wa Madina, wakiwahimiza wawe ni wenye kuwapiga vita Waislamu na wawatoe Waislamu katika mji wa Madina na kuwatisha wawe ni wenye kuwaua wapiganaji na kuwahalalisha kuwachukua wake zao ikiwa hawatofanya hivyo. Washirikina wa Madina walipopata hii tahridh kutoka kwa mushrikina wa Quraish, wakasimama kutaka kutekeleza hayo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaendea akawapa mawaidha, akawanasihi, wakawacha kile ambacho kwamba walikuwa wamekusudia na wakapambanukana, hawakuwa ni wenye kutekeleza tena yale ambayo kwamba wamehimizwa na Makuraish. Pia Saad bin Muadh radhiallahu anhu ambaye alikuwa ndio raisul Aus, ndio kiongozi wa Maausi, alikwenda katika mji wa Makka kufanya umra, akafanya tawafu yake akiwa na Abu Safwan Umayya bin Khalaf. Abu Jahl akaonana nao, alipojua kwamba huyu ni Saad bin Muadh akamtisha, kisha akamwambia tatufu bimakkata amina waqad awaitum subah, we unatufu katika mji wa Makka, unatufu Alkaaba ukiwa na amani, na nyinyi mumewakaribisha na kuwapokea wale ambao kwamba wameacha dini yao. Wa amma wallahi lau annaka ma Abi Safwan, wallahi lau kuwa wewe huko pamoja na Abi Safwan, ma raja'ta ila ahlika salima, usingerudi kwa watu wako salama. Ikawa hii ni i'lan an saddi almuslimina al masjid alharam, ikawa hili ni tangazo la kuwazuia Waislamu wasiwe ni wenye kutufu na kufanya ibada katika Masjid al-Haram, na wakawa wametangaza kuwaua ikiwa watapatikana katika mipaka ya Makureish. Na Makureishi hawa walikuwa na sila, walikuwa na mawasiliano na Mayahudi wa Yathrib, Mayahudi wa Madina.
Na kama ilivyo athar zilizopokewa katika Injil anil Masih alayhi salam kuhusu Mayahudi ni hayat auladi al-afai, hawa ni vijijoka vidogo, watoto wa al-afai, ile mijoka na makobra yale. Yani wamesifiwa kwa sifa hizi katika athari zilizopokewa katika Injili ya kwamba hawa ni hayat aulad al-afai, ni vijoka watoto wa majoka, makobra na mengineo. Yani wana vitimbi, ni watu ambao wana vituko. Kwa hivyo Mayahudi ikawa yaqumuna binabshi al-ahqad, zile chuki wao wanazifufua, zile dhaghain zilizokuwa baina ya Ausi na Khazraji, wakawa wanaziamsha na wakihimiza na kujaribu kuleta wasiwasi na ittirab baina ya Ausi na Khazraji. Inasemekana siku moja Shas bin Qais aliona Aus na Khazraji wamekaa na wanazungumza vizuri, wanaelewana. Akawa ni mwenye kumtuma kijana wa Kikureish awe ni mwenye kuleta fitna baina ya Waislamu Maausi na Khazraji, na kuwakumbusha vita vya Buath ambavyo walipigana kumwaga damu mpaka mwisho. Ausi akadai Uausi na Mkhazraji akadai Ukhazraji, bali wakabeba silaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zikamfikia, akaja kwao akaambia, bidawa aljahiliya wa ana baina dhahranaikum, nyinyi mnadai ujahilia, miito ambayo kwamba ni ya kijahilia sio kwa ya Kiislamu, mimi bali niko kati yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin, mkiwatii hawa fariq katika ahli alkitab watawarudisha nyinyi kuwa ni makufar baada ya kwamba nyinyi ni Waislamu. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu llahi wa fikum rasuluhu waman ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Angalia vita vinavyoendelea leo Iran kule, kumeamshwa sasa hisia za Shia na Sunni, kuletwa zile chuki. Haya yalikuwa ni masala yakizungumzwa kwa uchache, lakini sasa yamechacha zaidi, na wachochezi wakubwa ni Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, msife ila mnakufa ni Waislamu. Uislamu ndio mna kwamba mnaudai, Uislamu ndio kwamba uko mbele. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kama Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Sasa hawa Maqureish, hawa Mayahudi ambao wanajulikana ni hayat aulad al-afai, wakawa wanaeneza fitna baina ya Ausi na Khazraji, ikawa hatari imewazunguka Waislamu min ad-dakhil wal kharij, ndani na nje, huku ndani Mayahudi na nje Maqureish. Ikafikia hatua ya kwamba maswahaba wanalala wakiwa na silaha, wakiamka wana silaha, ikawa wanamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikateremka kauli ya Mwenyezi Mungu, wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi kutokamana na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ayuha nnasu insarifu anni faqad asamani Allah, Niondokeni sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenihifadhi. Kwa hiyo kwa hali hii ikawa huku Maqureish na huku ndani Mayahudi, katika dhurufu hizi hatari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuteremsha idhni ya kupigana na Maqureish. Kisha tatawara hadha al-idhn maa taghayyur adh-dhuruf, ikafika hali ya uwajibu na kutoka kwa Maqureish na kwenda kwa wengineo. Tufahamu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sahibu mabda. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mfumo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nidhamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kutabikisha, na Maqureish walikuwa wanataka kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hila, na wao ndo walikuwa muharibuna kihakika, kufar muharibuna kihakika dhidi ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhidi ya mujtama wa Madina uliokuwa bado ni mchanga, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ameasisi. Na biidhnillah tutabainisha marahil ya matukio haya kwa ufupi kabla ya kuja ahdath ambazo zinafuata baada ya hali hii ambayo watu wa Madina walikuwa wanapitia. Marhala ya kwanza, itibaru mushriki Quraish muharibin. Hawa washirikina wa Kiquraish huzingatiwa kwamba ni kufar, kwa sababu kafir ni kafir, imma harbi au dhimmi au muahid. Sasa hawa Makureish walikuwa wanazingatiwa ni muharibin, kwa sababu wao walikuwa ni wenye kufanyia adawa Waislamu. Kwa hiyo ikawa ni haki kwa Waislamu kupigana na Makureish, ikawa ni haki kwa Waislamu kuchukua mali ya Makureish basi na washirikina wengine katika washirikina wa Kiarabu. Kisha kila ambaye kwamba ni mwenye kushirikiana na Makureish katika Waarabu na kaungana nao, ikawa ni haki kwa Waislamu kuweza kupigana naye. Na kila man tafarrada bil i'tida ala almuslimina min ghairi Quraish, atakayekuwa pekee akawa ni mwenye kuonyesha uadui kwa Waislamu, ikawa ni haki kwa Waislamu kupigana nao. Kisha kila aliyefanya khiana na aliyekuwa ni mwenye kufanya tahayuz kwenda kwa mushrikina katika Mayahudi, kwa sababu Quraish wamezingatiwa kwamba ni kufar muharibin. Sasa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuungana na Makuraishi na hawa Mayahudi walikuwa wana aqdi, wana mkataba na mithaq na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakiwa wao wameenda upande wa Makuraishi wakaungana Makuraishi kupiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutupa mikataba yao mithaqi yao na kupambana nao. Na wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuanza uadui katika ahli alkitab kama Manasara, ikiwa ni katika muharibun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalazimisha juu yao dhimmi au muharibun, wakawa ni wenye kulazimishwa kuwa ni wenye kutoa jizya an yadin wa hum saghirun, wakiwa wao ni madhalili wadogo. Kisha yule ambaye kwamba ameingia katika Uislamu ama ameingia katika himaya ya Waislamu, iwe ni mushrik, iwe ni Yahudi, iwe ni Nasara au wengineo, basi mali yake na nafsi yake hatokuwa ni mwenye kufanyiwa ubaya illa bihaqi lislam wa hisabuhu ala Allah. Hizi ikawa ni masala muhimu ambayo kwamba ilikuwa yafahamike. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua tahadhari tangu mwanzo.
Na akiwa ni wenye kupata ulinzi na masahaba wakimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipoteremka idhni, waliporuhusiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupigana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuandaa albuuth assaraya, vikosi maalum ambayo katika sira inajulikana ni saraya au saria kwa umoja ni saria, kwa wingi ni saraya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuandaa hivi vikosi na kuweka kiongozi juu ya hii saria, mmoja katika masahaba, na wakati mwingine akitoka yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ikawa ni yenye kuitwa ghazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ametoka mwenyewe ikawa inaitwa ghazwa, na akituma kikosi ikawa kinaitwa ni saria. Katika hizi saraya, moja ya makusudio ilikuwa ni kutaka kujua harakati za adui, istikshaf harakati al-adu, na kupata amani pembe za Madina, ili Waislamu wasiwe ni wenye kuvamiwa ghafla katika mji wa Madina. Kisha kuwa na dhakti juu ya Maquresh, hasa misafara yao, wahisi hatari juu ya biashara yao, juu ya mali zao, juu ya nafsi zao, na wajue ya kwamba Waislamu sasa si kama vile walivyokuwa katika mji wa Makka, madhaifu, hawana uwezo na nini. Sasa wako katika mji wa Madina, sasa ni watu ambao wana izza, wana daula, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi. Kwa hiyo ni imma waamke katika usingizi wao na watake salama, watake amani ya Waislamu, Waislamu wawe huru katika kueneza Uislamu na kufanyia kazi Uislamu, yani wasiwe ni kizuizi ambacho kinazuia dawa, ni Waislamu waweze kueneza dawa. Na haya ndiyo malengo makuu ambayo kwamba Waislamu walikuwa wanayalenga. Imma wawaache au wachague njia ya vita, na watapata hasara biashara zao ambazo kwamba zilikuwa zinapita katika mji wa Madina. Na haya ndiyo ambayo kwamba yametokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia ahwali kama hizi. Kitu cha kwanza, jambo la tatu ni kuweka mikataba, aqd mawathiq na tahaluf, miungano. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa ni nguvu ambayo kwamba imemakinika katika mji wa Madina. Kwa hivyo akapata muungano na makabila mengine yakaingia upande wake, makabila mengine yakaingia kwa Maquresh, na kueneza dawa na risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kikosi cha kwanza ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikituma saria ni kikosi kinachoitwa Saif al-Bahri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikituma katika mwezi wa Ramadhani mwaka wa kwanza wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ami yake Hamza ndo akawa amiri, Hamza bin Abdul Muttalib, na walikuwa watu 30 katika kikosi hiki cha saria ya Saif al-Bahr, walikuwa ni watu 30, mmoja katika Muhajirina ambaye ni Hamza. Wakaendelea na mwendo wao saria mpaka wakafika sehemu inaitwa Saif al-Bahr, ambao ni katika fuo za Bahari Nyekundu upande wa Al-Is, na wakataka kuvamia msafara wa Maqureish uliokuwa unatoka sehemu za Sham, Syria, ukiongozwa na Abu Jahal, wakiwa na watu 300. Haya makundi mawili, Yanao saria ya Saif al-Bahr na Maqureish wakapanga safu na ikawa yakaribia kutokea vita, lakini Majdi bin Amri al-Juhani akawa ni mwenye kuingia kati na vita vikasimama na makundi yote mawili yakaondokana, hawakupigana vita. Na hii ndio saria ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi ya kijeshi, amal askari katika historia ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametuma kikosi hiki wakiwa na bendera nyekundu, nyeupe, liwa abyad, na ndiyo liwa bendera ya kwanza iliyosimamishwa katika historia ya Uislamu. Na aliyobeba bendera hii ni Abu Marthad Kannaz bin Hussein al-Ghanawi. Tafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana raya na liwa. Liwa ya Mtume ilikuwa ni nyeupe na raya ilikuwa ni nyeusi. Amepokea Ibn Adi katika hadithi ya Ibn Abbas asema kanat rayatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sauda wa liwauhu abyad maktubun bihi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Raya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni nyeusi na liwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni nyeupe, imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo kikosi cha kwanza hichi katika historia ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikituma kikiongozwa na Hamza bin Abdul Muttalib kwa jina ya Saiful Bahar hakikuweza kupigana na Makureish wala katika msafara wa Makureish hakukutokea mapambano. Kisha vikosi vingine vikafuatilia katika mwezi wa Shawwal Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Ubaida bin al-Harith akiwa na watu 60 min almuhajirina, hawa ni katika muhajirin. Akamtuma sehemu ya Batni Rabigh, akakutana na Abi Sufyan akiwa na watu 200, wakawa ni wenye kurushiana viembe, mishale, lakini hakukutokea vita. Kisha katika mwezi wa Dhulqaada Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Saad bin Abi Waqas akiwa na watu 20 katika muhajirina mpaka sehemu inayoitwa Al-Kharrar. Hakukutana na mtu yoyote na hakukutokea jambo lolote. Kisha Mtume mwenyewe akatoka yeye akaenda sehemu inaitwa Abwa au Waddan katika mwezi wa Safar mwaka wa pili baada ya hijra ya Mtume akiwa na watu 70 katika muhajirin, hakukuta yoyote na akaweka mkataba wa amani na kunusuriana pamoja na Amri bin Makhshi ad-Damri. Ikawa ni ghazwa ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka. Wasema akitoka Mtume ni ghazwa na akitoa masahaba pekee ilikuwa ni saria. Kisha akatoka Mtume kwenda Buwat katika mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa pili akiwa na watu 200 katika muhajirin, hakukutana na yoyote. Katika mwezi huo huo akawa ni mwenye kuvamia Kurz bin Jabir al-Fihri, Kurz bin Jabir al-Fihri akavamia mashamba ya Madina na akachukua baadhi ya mifugo. Mtume sallam akatoka kumtafuta mpaka akafika Safwan upande wa Badri akiwa na watu 70 katika Muhajirina, lakini Kurz akakimbia. Na hivi vita ndio vinaitwa Ghazwati Badri al-Ula, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenda kufuata huyu bwana ambaye kwamba alivamia mji wa Madina na kuchukua mifugo katika mji wa Madina. Kisha katika mwezi wa Jumada al-Ula mwisho au mwisho wa mwaka wa pili wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaenda Dhul Ushaira akiwa na watu 150 au 200 katika Muhajirin, akivizia msafara wa Makureish uliokuwa unakwenda Sham, lakini msafara ukampita Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuupata ule msafara.
Na akaweka mkataba wa kutofanyiana uadui pamoja na Bani Mudlij. Kisha katika mwezi wa Rajab mwaka wa pili wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamtuma Abdullah bin Jahsh al-Asadi kwenda katika sehemu inayoitwa Nakhla ambayo iko baina ya mji wa Makka na Taif, akiwa na watu 12 katika Muhajirin ili wamletee habari ya msafara wa Quraish. Lakini Abdullah ibn Jahshi wakawa ni wenye kushambulia msafara mmoja na wakaua mtu na wakateka nyara watu wawili, kisha wakachukua na ngamia. Mtume sallam akakasirika, akasema mimi sikuamrisha mimi muue wala sikuamrisha mimi muwe mwenye kuteka nyara wala kuchukua, mimi nimewaambia muende mulete habari. Kwa hiyo Mtume sallam akakasirika, hakuridhia, hakuchukua wale ngamia wala wale mateka wawili, wale mateka wawili akawacha huru na akatoa dia ya yule aliyeuawa. Na hili tukio ilikuwa ni mwisho mwisho wa mwezi wa Rajab kabla ya vita vya Badri kubwa. Fahamu ya kwamba kabla ya kikosi hiki Mtume sallam alifuata ule msafara wa Quraysh, lakini walitoweka wakaenda Sham. Kwa hivyo wakitoka Sham wakati wanarudi ndo kutatokea vita vya Badri al-Kubra. Sasa hii saria ya Abdullah ibn Jahshi ikawa mushirikina wameitumia propaganda kubwa sana, wakisema ya kwamba Muhammad ameua katika mwezi haram, yani katika miezi mitukufu Ashhurul Hurum, katika mwezi wa Rajab akateka nyara na kisha akachukua na ngawira katika mwezi wa Ashhurul Hurum, mwezi wa Rajab. Wasema intahaku hurmata shahri alharam, yani wakatumia kama fursa ya propaganda dhidi ya Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya Surat al-Baqara 217, yasalunaka ani shahri alharami qitalin fi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min alqatl. Hii ikawa Qur'ani imewaradi raddi ya hali ya juu sana. Wanakuuliza kuhusu mwezi mtukufu, kupigana ndani ya mwezi mtukufu, qul qitalun fi kabir, kupigana katika mwezi mtukufu ni jambo kubwa, ni jambo adhim. Wasaddun an sabilillah, kuzuia njia. Lakini hili ambalo wamelisahau, Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuwakumbusha kuzuia njia ya Mwenyezi Mungu na kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuzuia msikiti wa haramu watu wasiende kufanya ibada, wa ikhraju ahlihi, kuwatoa watu katika Masjid al-Haram, akbaru inda Allah, hilo ni kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal fitnatu, kuwafitini watu na kuwatoa katika dini yao, akbaru min alqatl, ni kubwa zaidi kuliko mauaji. Ikawa hii ni raddi kwa propaganda ambayo kwamba wanaieneza Makureishi dhidi ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tupata mafunzo kuona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipambana na Makureishi ki hali zote, mpaka zile propaganda zao akizirudi. Katika mwezi wa Shaaban mwaka wa pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha qibla kutoka Bait al-Maqdis na kwenda al-Kaaba al-Musharrafa. Na hii likawa ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana na akisubiri sana, na ilikuwa ni kuonyesha ya kwamba sasa kiada imetoka kutoka kule ambao kwamba Banu Israil au Mayahudi walikuwa wakisema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekea katika Baitul Maqdis, na ndio ambao kwamba mitume wengi walishuka katika sehemu kama ile, na ndio kibla chao, na kwamba Baadaye Waislamu nao watakuwa ni wenye kuelekea huko katika mambo yao yote. Kwa hiyo ikawa Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda waelekezwe katika mji wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaelekeza katika Al-Kaaba na wakadhihirika baadhi ya wanafiki na Mayahudi ambao waliingia katika Uislamu kwa urongo, wakaritadi, na zikasafika sufufu za Waislamu kutokamana na watu kama hawa, na ikadhihirika ya kwamba sasa qiyada khas imekuja kwa umma wa Kiislamu na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika Jazirat al-Arab. Ikawa hizi harakati za kijeshi aliyosimama nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu katika kuhifadhi mji wa Madina na pambe zake na kuwafanya Maquresh wahisi ya kwamba kuna nguvu sasa ambayo kwamba imesimama katika mji wa Madina. Ikiwa hawatokoma na shari yao, basi wao wako katika hatari. Lakini Maquresh hawakukoma, wakawa ni wenye kuzidi kiburi na jeuri, na mwisho watapambana na mwisho wao na malipo yao katika vita vya Badri. Wakana aqibatu amriha khusra. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, wiki ijayo tutakuja kueleza Ghazwatu Badri al-Kubra. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum.